Jaribio la wanaopiga mnada la kuivamia hoteli ya Downtown kwa mara ya pili mfululizo liligonga mwamba pale maafisa wa polisi walipofika mahala hapo na kuwazuia vijana hao, baadhi yao waliokuwa wamelewa chakari, kuvamia hoteli hiyo. Kulingana na mmiliki wa hoteli hiyo ni kwamba jamaa fulani alijaribu kutumia ushawishi wa afisa mmoja mkuu wa kituo cha Central kwa kuwahadaa na kuwanyanyasa bila ya kuheshimu agizo la mahakama. Pande zote husika zilitoa agizo la mahakama, huku wamiliki wa hoteli hiyo wakiwa na agizo la kuwazuia wanaopiga mnada kuingia kwenye hoteli hiyo hadi pale uamuzi wa mahakama utakapotolewa.
Friday walikuja majambazi. Wale majambazi saa 1 asubuhi watu wamelala, wakaanza kuvunja mlango na kusema hoteli ni yetu, tunadai kodi ya shilingi milioni 8. Na wakaanza kuvunja kabisa, na wakatoa wageni, wakaibia wageni, na walikuja na title deed ya bandia, walikuja na court order ya bandia.
I'm not the first person to be a victim of such event.
Huku hayo yakijiri, duru zinatuarifu kuwa mali hiyo iliyokuwa ya marehemu aliyekuwa mbunge wa Lamu Abubakar Madhubuti iliuzwa kisiri kwa ushirikiano na maafisa wa ardhi na wale wa benki bila ya kuhusisha familia ya marehemu. Mvutano huu ulipelekea maafisa wa polisi kuingilia kati, huku hatima ya umiliki wa hoteli ikiwa mikononi mwa maamuzi ya kesi iliyopo mahakamani, huku familia ya Madhubuti wakiendelea kuwa wamiliki halali wa hoteli hii. Mohammed Ali, KTN.